Ambao una lengo kuu la kuelezea maandalizi ya mechi zetu mbili ambazo ziko mbele yetu, na tumeonelea kwamba tuitane ili tupeane taarifa kwa pamoja kuelekea katika michezo yetu hii muhimu. Lakini kabla ya kwenda ya kuanza kuzungumzia maandalizi ya michezo hii, sisi Simba Sports Club kwa niaba ya mwekezaji wa klabu ya Simba, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, management ya klabu ya Simba pamoja na mashabiki, tunatoa shukrani za dhati kwa waandishi wa habari wote ambao wamekuwa nasi bega kwa bega kwa kipindi cha mwaka 2023. Mmefanya kazi kubwa ya kuitangaza, kuizungumzia na mmefanya kazi kubwa ya kuipeperusha vema brand ya klabu ya Simba. Tuseme tu kwamba hatuna cha kuwalipa, ninyi ndiyo chachu ya mafanikio ya Simba kwenye upande wa vyombo vya habari. Mmetukosoa pale ambapo palihitajika kukosolewa, mmetuambia ukweli pale palipohitajika ukweli, mkatusifia pale ambapo palihitaji kusifiwa. Yote lengo lake lilikuwa ni kuisaidia Simba Sports Club kusonga mbele, kazi ambayo mmeifanya kwa uaminifu, uadilifu na ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kutoka katika nyanja zote za klabu ya Simba, nipende kutoa shukrani za dhati kutoka kwa viongozi wakuu wa klabu yetu kwa kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeitendea Simba yetu. Hata wale ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kutusema vibaya kwa makusudi, kuwavalisha jezi watu ambao si mashabiki wa Simba, alafu wanawavisha jezi ya Simba na kwenda kuwahoji makusudi ili kuichafua brand ya Simba, hata wao pia tunawapongeza na kuwashukuru. Wamefanya kazi yao hiyo kwa ufanisi na kwa ubora wa hali ya juu sana, na tunawatakia kila la heri kwenye kutimiza mipango yao hiyo michafu, ili mradi tu wao wamefanikisha kile ambacho kimewafanya kuwapo hapo. Na tunawaambia tu ya kwamba huwezi kufunika jua kwa ungo. Kwa hiyo hata mkifanya vipi, bado thamani na brand ya Simba itaendelea kuwa pale pale. Baada ya shukrani hizo na pongezi hizo kwenu waandishi wa habari, jambo kuu ni mechi zetu mbili ambazo ziko mbele yetu. Mechi ya kwanza ni mechi ya tarehe 15 dhidi ya Kagera Sugar, mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kesho majira ya saa 10 kamili jioni kunako uwanja Uhuru, Mnyama anashuka dimbani kwenye mechi ya ligi kuu kuikaribisha Kagera Sugar. Ni mechi muhimu kwa upande wetu kwa sababu mechi zetu mbili za mwisho za ligi hatukufanya vizuri. Kwa hiyo mechi hii tunayo nia ya dhati ya kuanzia kufanya vizuri katika mechi hii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa Simba. Tunafahamu mechi mbili za mwisho zilikuwa za majonzi na maumivu makali kwa mashabiki wetu, lakini mechi ya kuwafuta machozi imekaribia, imefika. Ni mechi dhidi ya Kagera Sugar. Maandalizi ambayo tumeyafanya kwa timu yetu yanatupa confidence ya kuamini ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri mbele ya Kagera Sugar. Lakini ninyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi namna ambavyo timu yetu imekuwa na mabadiliko chanya kwenye upande wa utimamu wa mwili, kwenye upande wa kiufundi, kwenye upande wa concentration na kwenye upande wa kujiamini. Hii maana yake ni kwamba Kagera Sugar amekuja wakati mbaya kweli kweli, wakati ambao tayari mnyama ameshajipata. Kwa hiyo wana Simba, kesho tunakwenda kwenye mchezo mwingine ambao tukiwa na uhakika wa kwenda kupata ushindi. Tangu tumeanza ligi msimu huu tulikuwa tunakwenda kwenye mechi tukiwa tuna 50-50, yani lolote linaweza kutokea. Lakini mechi hii tunakwenda wanasimba uwanjani tukiwa na confidence ya 100% kwenda kupata ushindi mbele ya Kagera Sugar. Kwa hiyo niwaombe Wana Simba Sports Club, kesho saa 10 kamili jioni kunako dimba la Uhuru tunakwenda kuchukua alama tatu insha Allah. Maandalizi yamekwenda vizuri, wachezaji wapo katika hali nzuri, morali, confidence na kila kitu kiko sawa sawa. Lakini hii inakuwa ni mechi ya kwanza ya mtaalamu General Benchikha Abdelhak, mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tunakwenda kumuona Benchikha katika mechi ya ligi kuu. Hatujamuona Benchikha makeke yake. Tumeona mabara yake kwenye Champions League, lakini hatujamuona Benchikha akiwa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kesho kwa mara ya kwanza tunakwenda kumuona Benchikha katika ligi kuu. Na Benchikha ni mkubwa mno. Kwa hiyo kesho tunakwenda kuona ni kwa namna gani Simba Sports Club tumetumia SMG kuua nzi, na hiyo sio shida zetu. Tukutane uwanja Uhuru, twende tukafanye mipango yetu. Viingilio vya mchezo huo tayari vimeshawekwa hadharani, kwa maana mchezo wa Kagera, na tiketi zimeshaanza kuuzwa, ni shilingi 5,000, shilingi 10,000 na shilingi 15,000. Na mechi hii dhidi ya Kagera Sugar tunaitumia kama maandalizi, yani kama send off kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo unapokuja kesho kwenye mechi ya Kagera Sugar, maana yake unakuja kujiandaa, yani road to Wydad Casablanca tarehe 19. Na tiketi za mchezo wetu dhidi ya Wydad zitaanza kuuzwa leo. Maana yake kesho ukija kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, ukishakata tiketi yako ya kuelekea ya kuangalia Kagera Sugar, hapo hapo unakata na tiketi yako ya mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Unabaki kujiandaa na siku ya mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, twendeni tukaipe support timu yetu. Simba inarejea kwa kishindo kikubwa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mechi nyingine ni mechi ya tarehe 19, mechi dhidi ya Wydad Casablanca, na hii ni moja kati ya mechi ambazo Simba Sports Club tunaweka rehani roho zetu. Ni mechi ambayo tunakwenda kupambana tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunaondoka na ushindi katika mchezo huo. Mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca itakuwa ni tarehe 19 siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo wana Simba wakae wakitambua kuanzia sasa mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca itakuwa ni siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni. Katika mchezo huu ni mchezo ambao jukwaa la kaskazini nyuma ya goli chini ya TV kubwa ya Benjamin Mkapa, lile ni jukwaa maalum kwa ajili ya fujo zote, kwa ajili ya vurugu zote, kwa ajili ya kelele zote, na jukwaa hili tumeliita jukwaa la wanyama. Siku hiyo yule yote ambaye anahitaji kelele, anahitaji vurugu, anahitaji fujo isiyoumiza, basi tukutane jukwaa la wanyama chini ya TV. Ngoma zote zitakuwa pale, matarumbeta yote yatakuwa pale, na yale mamosh mosh masmoke yote yatakuwa pale. Litakuwa ni jukwaa ambalo watu wake wamevurugwa, na tumeshazungumza na mdhamini wetu Pilsner ili watu wanaokwenda kukaa kwenye jukwaa lile na ni watu wa mipango, basi waende pale wakiwa wameshachanganyikiwa. Mwakitalima utaongoza watu wachanganyikiwe. Sawa bana, eh? Yaani pale asije mtu amekaa kinyonge. Lile ni jukwaa la fujo, ni jukwaa la kelele. Unakuwa umeshajipiga Pilsner yako, umevurugwa, akili ya huku imekaa huku, unakwenda kuishangilia mnyama. Yaani anaweza kulia alie, anaweza kupiga kelele apige, anayeweza kushangilia shangilie, anayeweza kuimba imbe. Yaani tunahitaji kelele mchanganyiko za kuwavuruga Wydad Casablanca kwenye jukwaa la mnyama na kwenda kufanya balaa kubwa sana siku hiyo. Mwakitalima utasimamia zoezi, watu wavurugwe kweli kweli. Ndugu zanguni, tuna mpango wa kufanya hamasa kubwa haijawahi kutokewa Tangu tumeanza hamasa Simba Sports Club na uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca utafanyika siku ya tarehe 16 kuanzia majira ya saa 5 asubuhi eneo la Mbagala Zakhem. Na tutaanza kwa maandamano kutokea uwanja Benjamin Mkapa. Tutakuwa na magari kama 2000 hivi, makosta, magari binafsi na ma-PA ya kutosha. Yaani tutapiga kelele mwanzo mwisho kutokea pale uwanja Benjamin Mkapa kwenda mpaka Mbagala Zakhem. Pale tukifika Mbagala tutaizunguka kidogo Mbagala ile kuambia watu wa Mbagala kwamba mnyama yuko hapa leo. Baada hapo tunakwenda Mbagala Zakhem, kutakuwa kumepambwa vizuri matenti na kila kitu. Tunakwenda kufanya balaa kubwa pale, tunakwenda kufanya hamasa pale, kuwahamasisha wana Simba. Tarehe 19 mwana Simba asibaki nyumbani. Na siku ya uzinduzi wa hamasa Simba na tutakuwa na burudani mbalimbali. Mnyama King Faida atakuwa pale kwa ajili ya kutia magoma ya Simba, ya kuwafurahisha wana Simba. Lakini vile tutakuwa na Doto, nafahamu yule bwana Mwananyamala naye atakuwa pale, aliimba na mpaka ni ile imenitoka, wabaya watu wame flash na ringana Simba yangu nitaiplay hapa. Doto atakuwepo, lakini balaa kubwa kabisa hapo Mbagala Zakhem litasindikizwa na Misso Misondo. Msigune. Balaa kubwa Mbagala Zakhem siku hiyo litafanywa na kusimamiwa na Misso Misondo. Tumetoka mbali kumfata DJ. Sasa DJ amekuja kuifuata Simba Sports Club Mbagala Zakhem, watu haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbagala, ndugu zangu wa Temeke, ndugu zangu wa Mtongani na wana Simba kwa ujumla na matawi yote ya Simba Dar es Salaam nzima na nchi nzima, tukutane tarehe 16 uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaanzia maandamano hapo mdogo mdogo mpaka uwanja wa Mbagala Zakhem. Tunakwenda kufanya uzinduzi mkubwa pale tukisindikizwa na Misso Misondo. Kama hamjawahi kumuona Misso Misondo, njooni mshangae siku hiyo. Kijana mmoja ana balaa vibaya mno, ana hatari kweli kweli, anajua alafu anajua alafu anajua tena. Misso Misondo huyo. Karibuni ndugu zangu, nimemaliza.